Ile kitu nilikuwa nayo ni stove. Sikukuwa na majani, sikukuwa na sukari, lakini stove ilikuwa na mafuta kidogo.
Mhm.
Mimi baada ya kusikia vile amesema, kwa imani nikachukua maji na nikaweka kwa sufuria na nikawekelea juu ya stove.
Mhm.
Bila kujua sukari itatoka wapi, majani itatoka wapi, na bila kujua hata hii chai tunapika juu ni turungi itakuliwa na nini.
Itakaje?
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Niliwekelea hiyo maji kwa imani. Na nilipowekelea hiyo maji kwa imani
Kwa stove.
kwa stove, kabla maji kuchamka, mlango wangu ukabishwa. Nikaambiwa na rafiki yangu mwingine kwa ploti, kitambo sana nilikuwa nimempeaga shilingi 50. Akaniambia, nimekuja kukuletea ile 50 yako ambayo ulikuwa umenipatia.
Ndio.
Na kwa muda wa miezi kama mitatu sikuwahi kumuona. Akaleta 50. Si imani ilifanya kazi kwa sababu Mungu alikuja.
Ilifanya kazi. Ndio.
Baada ya hiyo mimi nikaenda nikanunua majani, nikanunua sukari, na baada ya kununua hizo vitu nikabakisha shilingi 20 juu town kuna zile sukari wanapima kidogo. Unajua town ni shamba ya mawe. So pesa yote inanunua ile kitu unataka. Sukari inapimwa mpaka ya pesa kidogo. So baada ya kwenda kununua mahali nilienda kununua mandazi ya mwisho ndio niende sasa nipike chai. Huyo mama nikapata na yeye anafunga kazi.
Ndio.
Akaniambia, juu wewe ndio mteja wa mwisho, ile mandazi yote niko nayo hapo, wacha nikuwekee na paper bag uende ukule. Hata unakuaga customer yangu.
Ndio.
Mimi nilipofika kwa nyumba nikaweka, tulipika turungi. Nikaweka majani, nikaweka sukari, ikachamuka. Nikarudi nikaambia ndugu yangu, kaa chini sasa ukunywe na ukule na na mandazi utandike ile unataka.
Ukunye.
Kwa sababu nilikuwa nimefungua mandazi ilikuwa kama 8. Si unaona?
Naam.
So mimi safari yangu ya muujiza ilianza kwa sababu ya kuamini. Na niliamini kitu sikukuwa ninajua itafanyika nini.
Ndio.
Hebu soma Waibrania 11 mlango wa kwanza.
Ibrania 11 mlango wa kwanza inasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ya mambo Bayana ya mambo.
Sasa hiyo ndiyo imani. Na msikilizaji wangu, wewe unayenisikiliza, ukitaka kuangalia na uone watu vile walitembea na Mungu katika imani, enda usome Waibrania 11. Utaona vile Mungu alitembea na watu katika imani. So imani ni bayana ya mambo yale yanatarajiwa.
ambayo Yanatarajiwa.
Si unaona?
Naam.
So ni kuamini kitu hata kabla haujaona.
Ndio.
Si unaona?
Naam.
Wewe ni kijana, haujaoa, lakini una imani ya kwamba Mungu atakuja kunipatia mke mzuri.
Ndio.
Yaani unakuwa na imani kitu yenye bado haujafanya nini?
Haujaona.
Haujaona. Na ndiposa bibi ninakwambia mimi niliamini Mungu bila kujua vile atakavyokuja.
Ndio.
Na baada ya kumwamini na hiyo mwanzo kitu kidogo, si Mungu alikuja na akanihurumia.
Amen.
Kwa hivyo imani ni kuamini mambo yale ambayo bado hayajatimia ama hajaonekana.
Kabisa.
Yaani haujaona. Tunasema kama leo ya kwamba kuna uzima wa milele. Baada ya maisha haya kuna uzima wa milele.
Ndio.
Hatujaona na macho, lakini ni kuamini, tunaamini.
Ndio.
Na kama wewe msikilizaji unanisikiliza siku ya leo, ukitaka kuendelea urafiki wako na Mungu ukiendelea kuwa mzuri, kuwa mtu wa kuamini Mungu hata mambo yale haujaona.
Ndio. Kabisa.
Maana wale wote wameandikwa shujaa wa imani katika Biblia na katika hiyo Waibrania 11. Ni watu ambao walitembea na Mungu bila kuona.
Amen.
Unaaminia Mungu mambo bila kufanya nini?
Kuyaona.
Mimi ninaweza peana ushuhuda zangu hapa, tufunge hii show kabla sijahubiri. Kwa sababu mimi nimeelewa ya kwamba ukiamini Mungu bila kuona na unajua yeye anaweza, Wacha nikwambie, wakati mmoja atakuja nafanya ile kitu nani. Mimi si kusoma sana, nilisema, nasema hivyo na mimi siaibiki. Na wale wamesoma ni vizuri na Mungu awabariki, na hata mimi mwenyewe nina support watu wale wanasoma na hata ninalipia wengine school fees. Nashukuru Mungu.
Amen.
Lakini sijasoma. Lakini mimi nilikuwa ninaamini Mungu.
Amen.
Na hiyo ilikuwa ni mambo nilikuwa ninaamini Mungu ya kwamba kama vile alitengeneza njia bahari ya Shamu, mahali ambapo hapakuwa na njia. Siku moja Mungu atanitengenezea njia katika maisha yangu.
Amen.
Sijasoma, ninakubaliana na hiyo. Nifanye nini sasa? Nijisumbue nini na kuna mambo siwezi badilisha?
Ndio.
Si ni kweli? So nilikuwa ninaaminia Mungu, ninaambia Mungu siku moja wewe unaweza na ulitengeneza bahari ya Shamu.
Naam.
Hata na mimi katika maisha yangu mahali niko, kwa sababu hakuna mahali naweza peleka makaratasi yangu sasa ati niseme ninataka kazi fulani, sina idea. Lakini wewe kwa njia yangu, kwa njia yako una uwezo wa kunitengenezea.